Hello everyone of you, karibuni sana. Leo tunaenda kujifunza namna ya kuondoa background kwenye video yako kwa kutumia simu tu. Hakuna kompyuta hapa, tunatumia simu tu, na hata ambacho unakiona hapa nyuma is not real. Kwanza kabisa tuone setup ya vitu mbalimbali. Mimi nina chumba hapa ambacho nimeweka hicho kiti na nimeweka hilo shuka ambalo naitumia kama green screen. Nimeliweka hilo shuka, kwa hiyo tumia kama green screen, and then nina mti wangu hapa ambao I like to use the cheapest thing, so I have this tree nautumia kama stand. Unaona una misumari hapa, lakini nina mwanga pia. Kuna dirisha iliko ambalo linanisaidia mwanga na dirisha jingine iliko ambalo linanisaidia mwanga. So maana yake ni kwamba unaweza ukaona pale ambapo green screen yangu iko, inakuwa iko sehemu ambapo pana mwanga vizuri kabisa. So this is very important. Unapokuwa unafanya green screen, lazima sehemu pako pawe fully illuminated. Unaona, fully illuminated. Kwa hiyo katika hapa maana yake mimi nitaweka kamera yangu hapo kwenye mti and then itakuwa ina appear like this way. My videos mimi huwa nazirekodi mimi mwenyewe, huwa siwi na mtu yoyote ambaye anirekodi. So nikiweka hapa kamera ikiwa ina appear like this way and then I press record, I am going there and then I record. So ngoja niende pale nikakae ni rekodi uone.
Hapa tuko ndani ya KineMaster app, ukifungua tu inaonekana hivi. Kwa hiyo naenda kuongeza new project na bonyeza hicho cha kujumlisha. Baada ya hapo nachagua aspect ratio 19:9. Nikishafungua ita load and then itaniletea. Mimi nitachagua background kwanza. Cha kwanza hapo nachagua background. Background yangu nataka niende kwenye video order, naweka background hapa. Unaona? Nikishaweka hii background narudi hapa. Tayari nimeshaweka background yangu, lakini background yangu naona ina dakika moja tu. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaishika hii background hapa, alafu nitaenda hapa nitafanyaje? Nita duplicate. Nitaenda sasa nita duplicate mpaka zitakapofika dakika ninazotaka mimi. Nitakuwa na duplicate hapa. Duplicate, nagusa vidoti vitatu na duplicate. Now tufanye hapa background yetu imefika ngapi? Imefika dakika ngapi? Imefika dakika 8. Nyingi sana. Nikitaka kupunguza na delete au nakata. Sasa narudi pale mwanzoni. Sasa hivi naenda kuweka ile video ambayo ni record. Naenda kwenye layer. Nikishaenda kwenye layer naenda kwenye media. Nikishaenda kwenye media naenda kwenye camera. Video yangu ambayo ni rekodi ni hii hapa. Ehe, naikuza ina fit pale. Nilikwambia kwa sababu video hii inajirekodi mwenyewe, sijamweka mtu anarekodi. Maanake kuna kipande kitakuweko mwanzoni na kuna kipande kitakuweko mwishoni ambacho nitakiwa nikiremove. Sasa ngoja tu play video tuione.
Okay. Kwa hiyo
nitatakiwa nikate video hapa palipoandikwa, palipoanza na okay. Kwa hiyo natafuta ni wapi?
Okay.
Nimepaona ni hapa katikati ya hizi mbili, hizi namba hapa. So naweka pale mkasi wangu. Nikishaweka pale mkasi wangu, naenda hapo kwenye haka kamkasi, nagusa na kata huku mwanzoni, sina kazi nako. So naigusa video yangu naisogeza hivi.
Kwa hiyo hapa ndo tayari nimewasha simu yangu na nimekaa.
Haya, naongeza sauti ya video, naigusa video, naenda pale kwenye speaker, naongeza hadi 200. Kishaongeza.
Kwa hiyo hapa ndo tayari nimewasha simu yangu na nimekaa.
Nikishaongeza sauti ya video, naenda nagusa ile video, naenda na scroll huku chini huku, unaona hapa, na scroll hapa, na scroll hapa, naenda hapa chini, naenda kwenye chroma key, nagusa hiyo chroma key. Kishagusa hiyo chroma key naweka hivi. Unaona tayari background yangu imeondoka. Lakini kuna vitu ambavyo natakiwa nivifanye ili ionekane vizuri. Natakiwa nifanye ili ionekane vizuri. Unaona video hapa inaonekana vizuri, lakini bado kuna vitu vya kuboresha. Kwa mfano, natakiwa ni hii hapa ya juu, natakiwa mimi niwe naonekana zaidi, kwa hiyo nairudisha ya juu hivi.
Lakini ninapozidi kurudisha ya juu, pia lile shuka la kijani la nyuma linaanza kuonekana. Kwa hiyo ya chini naipeleka nayo kulia hivi. Sasa unaweza kuona vile ambavyo naonekana. Kwa ni play.
Kwa hiyo hapa ndio tayari
Naweza nikaikuza video yangu ili ionekane kubwa na ikae vizuri kwenye screen, kwa sababu nataka niweke hapo katikati. So ikaa hivyo. Kuna ukijani bado uko pembeni, naenda kwenye chroma key, naweza nikapunguza ile pale ili kuondoa ukijani. Lakini pia ukijani unatokana na mwanga, unatokana na mwanga vile ambavyo ulikuwa aidha mwingi au mchache.
Kwa hiyo hapa ndio tayari nimewasha simu yangu na nimekaa naanza kurekodi. Kutakuwa kuna
Unaweza ukaona vitu mbalimbali ambavyo nilikuwa naelekeza kwenye hiyo video hapo ambayo nilikuwa na rekodi.
Ni screen kitambaa chenyewe. Lakini pia the second issue ni kwamba kamera yako, kamera inaweza ikawa ina uwezo mkubwa.
Utaenda kuona vitu mbalimbali ambavyo nilikuwa naelekeza hapo. Nataka nikuonyeshe, unaona hiyo mikono inavyoonekana, nilivyokuwa naipeleka huko pembeni, mikono inavyoonekana. Angalia vizuri.
Mara nyingi huwa green screen inashindwa, lakini pia green screen unaweza ukaifanya hata usiku.
Unaiona hiyo mikono, kunakuwa kuna rangi ya kijani inabaki. Hata tukiongeza ile mpaka mwisho, kuna rangi ya kijani inabaki kwenye mikono. Iangalie hiyo mikono.
Hivi vidole katika green screen mara nyingi huwa green screen inashindwa, lakini pia green screen unaweza ukaifanya hata usiku. Kikubwa
Now tumemaliza hapo. Unaweza uka add background music kama unataka, if you interested. Unaweza uka add background music ukitaka, uka export video yako ukawa umemaliza, ukachagua quality unayotaka, uka export vizuri tu, ukawa umemaliza kila kitu.